Yeye aliumba jua na vya chini ya jua, vyote anajua, vyote anajua.
Karibu tena, tunawakaribisha kwenye kipindi cha Star Extension ambayo ni kipindi cha Gospel Time, na siku ya leo tuna taka kuchangia pamoja kwa ajili ya fundisho ambayo tumelita Agano la Ndoa. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura 1, tunaanza kuona hali ya uumbaji wa Mungu na kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameviumba tofauti, na kwa mwisho akamuumba mwanadamu. Na Mungu alipomuumba mwanadamu, amemuumba mwanadamu kwa mfano wake. Biblia inasema kwenye mstari wake wa 27, unaweza unasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mungu akamchukua akamuumba mtu kwa mfano wake. Vitu vingine vyote Mungu ameviumba kama kawaida, lakini alivyofikia kumuumba mwanadamu, akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Wewe ni mfano wa Mungu, mimi ni mfano wa Mungu. Hapa unaponiona ninamfanana Mungu. Na tukitafuta kusema ni kwa mfano wa Mungu, ni kusema alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba wote kwa mfano wake. Sasa kitu kinachotuambia ni kwamba Mungu ameumba mwanaume na mwanamke wote kwa mfano wake. Na hapa tunaanza kuona Mungu anamuumba mwanadamu na akamuumba kwa mfano wake, lakini ndani ya yule mwanadamu akamuumba mwanamke na mwanaume. Kwangu mimi namaanisha Adamu ameumba kama mwanaume, lakini ndani yake kulikuwa mwanamke na mwanaume. Na Mungu huwa mwenyewe tunajiuliza, Mungu ni mwanamke ni mwanaume? Mungu ni vyote, ndani yake kuna mwanamke na kuna mwanaume. Sasa Mungu ni mama na ndiye baba, kama jinsi Mungu alivyomuumba Adamu kwanza, kisha baadaye njo akamuumba mwanamke. Na katika agano la kumuumba mwanaume na mwanamke, Biblia inasema ya kwamba Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Hivi ndio jinsi Mungu amewabariki baada ya kuwaumba. Amewabariki akasema, zaeni mkiongezeka, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa ajili ya hii baraka tu ambayo Mungu ameitoa, inaonyesha kwamba watu ambao wana mwanaume kwa mwanaume hawawezi wakatimiza agano hii, kwa sababu Mungu amewaumba kusudi watimize agano ya kuzaa na kuzaana. Hii ni agano ambayo haiwezi kawezekana kati ya mwanamke kwa mwanamke, inawezekana tu kati ya mwanaume na mwanamke. Na kwa hiyo tunatafuta kuwaongoza katika kipindi pia. Katika sura ya pili kule Biblia inaanza kutuonesha kwa sababu gani Mungu ameanza kujuaza maono ya kuumba mwanamke na mwanaume. Katika sura 2 kuanzia ule mstari wake wa 17, katika sura ya pili kule chini Mungu anaanza kuzungumzia kwa ajili ya uumbaji wa mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akamfanyia nyama mahali pake. Na ule ubavu aliutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamletea kwa Adamu. Yaani nakuletea habari ya kusema ya kwamba Mungu katika kumuumba mke wa Adamu ambaye tunamuita Hawa, hakuenda kuchukua wengine udongo. Amemchukua tu yule Adamu akatoa ndani kitu ndani yake. Maana yake inaonekana Mungu alimuumba mwanadamu mmoja na wote na yule mwanadamu jina yake ilikuwa ni Adamu. Sasa kwa hiyo ndani ya Adamu kulikuwa ndani Eva. Na wakati Mungu sasa aliamua kumuumba mwanamke, amechukua yule yule Adamu akamgawa ndani mara pili. Ndio maana kuanzia hapo tukakuwa tunasema ya kwamba Adamu alipomuona Eva, Hawa akasema 23 ya sura ya pili, Adamu akasema sasa huyu ni mfupa kati mifupa yangu na nyama kati nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ameitwaliwa katika mwanamume. Sasa huyu mwanamke ambaye mnamuona hapa ametoka ndani yangu mimi, kwa sababu Mungu alipomuumba aliniumba kwanza mimi, na ndani yangu mimi alikuwa mwanamke ndani. Sasa na ndiyo maana Biblia nafikiri nasema hivyo. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno hii kuambatana, ukisoma kwa Kiingereza wanatumia neno cleave. Ukitafuta kucleave vitu ni kusema ya kwamba kama ninachukua kwa mfano, acha nichukue mfano tu, nikiichana hivi, nikitafuta kuicleave inabidi niirudishe tena pamoja ili iweze kukamatana.
Sasa Biblia inasema ya kwamba mwanaume atamwacha mama yake na baba yake, ataambatana na mke wake. Lile neno kuambatana ni kurudisha vile ambavyo vilikuwa viko pamoja ili viendelee kuenea. Sasa Adamu bila Hawa hajaenea. Mwanaume wote ambaye hajaoa kawaida haenei. Na huwa mwanaume anapokomaa, upendo juu ya wazazi unaenda unapunguka, anaenda anapata wengine upendo juu ya kuambatana na yule ambaye mwenzake. Hii kabisa sijui kwamba wewe umeweza kuisikia. Mimi nakumbuka katika ujana wangu nilikuwa nampenda mama yangu sana.
Ni ukweli.
Na ilipofika wakati ambapo nimejisikia kwamba muda, yani upendo juu ya wazazi wangu umeenda unapunguka, nikajisikia upendo wa kumpenda mtu mwingine. Na sijui labda kwa nyinyi wanamke huwa inakuwaje, kwa sababu mimi ninasema kutokana na jinsi nimejisikia. Sikusema nimewachukia wazazi wangu, lakini nimejisikia kwamba wazazi wangu upendo wao haiko tu wao ndio unatosha, lakini upendo wangu ukaenda unaongezeka juu ya mtu ambaye ninamtafuta mwingine ambaye nijenge naye maisha naye. Hii inakuonyesha kwamba wazazi ni njia ambayo tunaipitia ndani. Tunapofika hapa lazima tuanze kutafutana ili tuweze kurudisha vile vitu, niweze kuambatana, lakini ili niweze kuenea. Na kweli niwaambia kwamba nilipokutana na mke wangu tukaoana, nimejisikia sasa vile nimerudia nafasi nzuri, amani kafikia naingia, nimejisikia kuenea. Mimi sijue labda wanamke na nyinyi kama mnakomaa mnajisikia upendo unaenda unapunguka kwa wazazi, mnajisikia kwamba mnataka kuambatana na mwingine mtu. Sijue labda unaweza ukatuongelea kuhusu hiyo.
Ya ukweli kama wakina wanawake tena pia kama gisi pastor amesema hapa kwamba anapokomaa anajisikia ile upendo wa wazazi wake unapunguka kidogo. So anapokutana na mtu fulani anajisikia kama vile upendo ule upendo kabisa alikuwa nao wa mama, anaona unakuwa kwa ule mtu fulani. Pia na wanawake ni vile, anapokuwa anakomaa anafika uwango wa kufanya, anapenda naye kujenga maisha yake. Anapokutana na mtu fulani, kiukweli ile upendo ambao ulikuwa na wa mama, ile ya umama unakuwa hauko tena sana. Juu unatumia muda kwa ule mpenzi wako, unatumia ule muda wa yani unaweza kuongea vitu vya deep, vitu vya kindani ambao haungeongea hata na mama yako. Unaona, unaweza kuonesha yani uko unajisikia kitu fulani kunatoka ndani yako ambacho hakikutoka hata mbele ya mama yako. Lakini unakuja kuta pia kama jinsi pastor amesema, mnapoungana unajisikia ile amani, unajisikia na ile upendo wa kweli unakuwa ndani. Lakini kama ungali unajisikia like ingali na ule ya kusema napenda mama, yani mama yako na mreplace mbele ya mume wako, wala mke wako na mama yako na mreplace mbele ya mke wako, pale kuna matatizo. Juu ndio pale kunatoka sasa matatizo ndani ya ndoa. Unaona mama ndio anachukua nafasi sana kuliko mke wako wala mume wako. Ndio maana ni vyema kuambatana na yule ambaye Mungu wakati alipomuumba mwanadamu akawagawanya, lakini anaposema utamwacha baba na mama ili muambatane tena, yani mrudie umoja, mnapaswa kuambatana na mke wako, uambatane na mume wako. Kiukweli na sisi tunajisikiaga vile unapojisikia umepata, nilipokupata mimi nikajisikia like ile upendo wa mamangu, sio kwamba namuhate mama yangu, nampenda sana juu ilikuwa njia mimi kufika katika dunia, ninampenda na mheshimu, lakini kuna upendo ambao na ujisikia uko mzito sana kwa mume wangu ambao hauko kwa mamangu. Hiyo ni ukweli.
Na hiyo ni ukweli, kwa sababu agano ya ndoa ni kwamba ndio maana unapoona mtu ambaye anasababisha mke na mume waachane, ni sawa vile anachukua anachana, na ukishachana ndio maana unaona kuna baki hata matatizo, kuna baki chuki, kunaleta matatizo ndani ya watoto, ndani ya jamii. Na ni vizuri kabisa wasikilizaji ya kwamba tuweze kutambua hii, Mungu anachukia mambo ya kuachana kwa mke na mume, kwa sababu mnapoachana mnaharibu vitu vingi ambavyo vilikuwa vikikamatana kabisa. Ukimalizia hapa kwa 25 nasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuoana au hawakuoana haya. Inamaanisha ya kwamba kati ya mimi na mke wangu hakuna kitu ambacho kinaweza kikatutia haya. Huyu ni mfupa wa mfupa wangu. Je, Biblia kuna nafasi moja inasema kwamba anayemchukia mke wake anajichukia yeye mwenyewe. Inawezekanaje umchukie mke wako? Yaani iwezekanaje unajichukia wewe?
Kwa sababu mke ni umoja wa kiumbe chako ambacho unapaswa kujisikia kwamba Mungu amekuweka pale kusudi ulinde, kusudi uchunge. Na vile vile sijue kina mama, wakati tunazungumzia hii agano ya ndoa inahusu watu kuambatana na kuwa umoja, lakini unakuta kwamba vinakuwa vigumu kama mama wala baba angali anaangalia mama ampatie ule upendo wa wenye angepatia mke wake, unakuta niko naupatia mama wala ndugu. Unasahau ya kwamba kwanza Mungu akishamrudisha mke wako ni wewe pia uko pale. Ujipende. Biblia inasema umupende jirani yako kama Yesu unajipenda wewe mwenyewe. Siwezi nikasema ninakupenda wewe. Ukitafuta ujue kama nitakupenda, uangalie sina mtriti mke wangu. Ukiona sina heshima juu ya mke wangu, ukiona sina heshima juu ya mume wangu, yani hapo unajua ya kwamba hata na wewe siwezi nikakupatia heshima. Sasa kikubwa ni kwamba tunaona matatizo yanajitokeza ndani ya jamii ya kwamba kuna kuachana kumekuwa kwa kawaida. Ni kwa nini tunaona matatizo kama haya yanajiongeza katika jamii, mke na mume wanaachana? Nawaza ni kwa ajili hawasamanishi sana hii agano. Sijui labda kwa upande wa wanawake kitu gani unaweza ukawaambia ambacho wanaweza wakafanya kusudi tuweze kupiganisha, tupunguze hii pepo ya mke na mume kuachana.
Kitu naweza nikasema kwamba kiukweli kama jinsi mliofuatilia kwa mazungumzo yetu tuliyosema hapo mwanzo, neno la Mungu lipate kwa msingi. Unapoenda katika ndoa isikuwe kama vile unakimbilia juu mtu fulani ameolewa na wewe umeona amechelewa, unapenda ukimbilie. Utakia jiletea matatizo. Usione juu mtu fulani anafanikiwa katika ndoa wala na maendeleo fulani katika ndoa na wewe unapenda ukimbilie. Itakuwa ole wako. Lakini ukichunga muda wako, mapenzi ya Mungu akitimilika ndani ya maisha yako, kwa kweli utafurahia. Kwa nini tunaona madivorce nyingi wala tunaona shida na matatizo ndani ya ndoa siku ya leo? Ile ambayo nimesema neno la Mungu haliko ndani. Yaani unajijengea, unaona kama uko Mkristo, unaenda kanisani kila siku, lakini haupatii thamani neno la Mungu, hauliheshimu. Ila unaheshimu mambo ambayo unayasikia hapo nje. Unaheshimu mambo ya dunia, unaheshimu mambo ya warafiki kama kisi nimesema hapo mwanzo, unaheshimu mambo ambayo ni ya kipagani. Lakini ukiheshimu neno la Mungu, hayo misukosuko wala kukogotana huku na huku hayatakuwa. Na ingine ni kwamba unapoamua kuolewa wala kuoa, ujue kwamba wamesema utaacha baba na mama. Hawayakwambia uwachukie, lakini wanasema utawaacha, utaenda kumhukumu. Yaani mimi na mume wangu tumeambatana. Tungeamua tulipoambatana, afu yeye maamuzi ambayo tutakamata ndani ya ndoa asubiri mama yake ndio amwamulie, wala mimi maamuzi nitakamata na mume wangu nisubiri mama yangu aniamulie, hapo naleta matatizo. Lakini tunapojua kwamba wote tumewaacha, ni sisi wawili pamoja na mshahidi ambaye mkubwa ni Yesu Kristo peke yake. Na Yesu Kristo ni nini? Yesu Kristo hatatoka mbinguni, lakini anatupatia hii msingi wa yote. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 33 inasema hii, acha nisome. Lakini kila mtu ampendaye mke wake, yaani mke wala mke wake, kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumsahili mume wake. Inamaanisha kwamba mnapokuwa watu wawili, mnapokutanana, kile kitu napenda mume wako akutendee, mtendee. Kile kitu kinapenda wewe mke mume wako akutendee, na wewe ukimtendee. Yaani pasikuwe umoya ni wa maana kuliko mwingine, hapana. Nyote wawili mnakuwa wa maana. Masikilizano ni ya muhimu sana ndani ya ndoa, na ndio mtaepukana na hayo mambo yote ya misukosuko ambayo yanakuja. Vitu vyote ni hii. Neno la Mungu ndio ushauri, neno la Mungu ni funguo, na neno la Mungu ndio linasaidia hata yale maneno ambayo yanakuja kukogotana huku na huku yanapunguka. Lakini usipokuwa na neno kwa kweli ni matatizo.
Na ukweli wasikilizaji, nataka kuambia agano ya ndoa wakati mnaichunga inaleta furaha na inajenga nyumba. Nyumba inakuwa kama paradiso. Unajua Mungu alikuwa na kusudi ya kwamba ndoa iwe fasi pazuri, ndoa iwe fasi mahali ambapo mapenzi yake yatatimika, kwa sababu Mungu asipokuwa na ndoa zinazofanyikiwa na kanisa hazitafanyikiwa.
Amen. Amen.
Ikiwa tutajenga makanisa mazuri, kwanza ndoa zikuwe nzuri. Ndoa zikikuwa nzuri na zinafanyikiwa, hata kanisa la Bwana litakuwa na afya na litafanikiwa.
Amen.
Wandugu wapendwa, ni kwamba agano la ndoa limekuwa jambo la kuchezea tu, lakini nataka nikwambie yule ambaye amejituma kutumika ndani ya ndoa, yani kujitoa, kwa sababu ndani ya ndoa ni kujitoa.
Kweli utaona mafanikio katika pande zote za maisha yako. Tumekuletea kidogo hii tuweze kukukumbusha ya kwamba ndoa, Biblia inasema ya kwamba usiingie ndani ya ndoa kama jinsi unavyotaka, na kila mtu aiheshimia ndoa, kwa sababu ndoa ndiyo msingi na ndiyo kitu ambacho Mungu ameanza. Mwanzo Mungu ameanza na ndoa. Hakuanza na kingine kitu, ameanza na ndoa ya watu wawili.
Amen.
Hakuanza na ndoa, alianza na ndoa ya mke na mume, hapana ya mume na mume na mke na mke. Hapo tumeshaleta magonjwa mengi kwa ajili tumeanza kutenganisha vitu vya Mungu. Ninasema asante tena mama kwa kuweza kuchangia na sisi. Pia asante kwa wasikilizaji ya kwamba neno hili libaki kwako na kwangu na liweze kukujenga ili Mungu akusaidie uwe na ndoa takatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi acha tukuombee kidogo. Mtakatifu Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kila ndoa ambayo imejengwa huko nje. Ninatangaza uzima, mamlaka na baraka juu ya kila mtu ambaye anaheshimu agano ambayo ameiweka kati yako mbele ya watu na mbele pia ya mataifa, akishuhudia kwamba atampenda mke wake hadi kufa. Bwana, uendelee kuzilinda ndoa hizo. Bwana, uendelee kuzitia nguvu, na wale ambao wanahitaji kuoa wala kuolewa, Bwana, watie moyo na kuwajenga kupitia neno lako. Na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi ubarikiwe msikilizaji, karibu tena kwenye kipindi cha Star Extension ambao ni kipindi cha Gospel Time.
Amen.
Tunakupenda na Mungu akubariki.
Usisahau kulike wala kusubscribe hiyo channel na Bwana atakubariki. Zidi kufuatilia, kuna mambo mengi ya kukubariki kupitia hii Star Extension. Kuna mengi ya kubadilisha maisha yako, kubadilisha jinsi unavyojikamata, na kuna mengi ya kusaidia katika safari ambayo tuko ndani. Ujua kama maisha ambayo tunayo ni safari, hatujui tunaishia wapi. So acha hii safari matokeo ya safari ipate kuwa matokeo mazuri, ipate kuwa matunda mazuri, na ndio maana tumekuwa katika kipindi hichi ya kusaidia katika safari kupitia hii program ya Star Extension. Hapana kusahau kusubscribe na kulike, na Bwana Yesu akubariki. Shalom.
Uponyaji anajua, kuinua anajua, kufuta machozi anajua, vyote anajua. Hakuna kinachomshinda Baba wa mbinguni, vyote anajua. Vyote anajua, vyote anajua. Mungu wetu anajua, vyote anajua. Yeye aliumba jua na vya chini ya jua, vyote anajua, vyote anajua.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.